يطول سماك. روحي وأبنائي وأهلي كلهم، وجميع ما حوت الحياة فداك، وجميع ما حوت الحياة فداك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia uzima wa afya na hatimaye kuweza kukutana tena katika kipindi chetu hiki mkipendacho, kipindi cha hisabati kwa shule za msingi. Ama kwa hakika katika vipindi vyetu vilivyotangulia tumeweza kupata baadhi ya maoni ya watazamaji wetu, na ninaamini matarajio yetu ni kwamba kila mtakapokuwa mnatuletea maoni yenu tutakuwa tunayafanyia kazi kwa ajili ya kukiboresha kipindi chetu vizuri zaidi. Kipindi kilichopita ambacho tulikuwa tukizungumza juu ya matendo katika hisabati, tulikuwa tukizungumzia tendo la kuzidisha. Kwa hiyo leo ungana nami tena Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaleteeni ufafanuzi wa maisha ya kila siku ya namna ya kutumia hesabu za kuzidisha hasa katika njia ya wima, kwamba inatuweza ikatusaidia vipi. Kwenye muhtasari wa somo hili, mara nyingi kipengele hiki kinaitwa sehemu ya mafumbo, na nilifafanua awali kwamba tusiogope neno mafumbo kwa sababu ni njia tu ya kumwezesha mwanafunzi au mwenye kujifunza aweze kujua kwamba ana kazi ya ziada, kazi ambayo ni kutafsiri maneno, kutafsiri sentensi katika tarakimu ili aweze kutumia tarakimu hizo katika kufanya kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo hatua za msingi kabisa katika kufanya mafumbo, hatua ya kwanza kabisa ni kuelewa swali linakuhitaji ufanye nini. Baada ya kujua swali linakuhitaji ufanye nini, hatua ya pili ya msingi kabisa ni ile ya kufuata au kuweka kanuni ambazo zinahitajika katika kufuatilia swali hilo. Kwa hiyo pamoja na kutazama kwamba haya yanaitwa ni mafumbo, lakini namna ya kuweza kufanya tafsiri ya kihisabati, kwamba kihisabati inatakiwa uwekeje ili uweze kupata jibu linalotakikana, kwa kujua ni kanuni gani unaweza ukaitumia, hapo ndipo ambapo wanafunzi wengi wanaona shida, wanaona ugumu. Kwa hiyo hapa kipindi chetu cha leo, kama sehemu ya tafakuri ya namna ya kuzidisha kwa wima, tutaleta mifano kadhaa ambayo ni rahisi tu, lakini ya kutujengea dhana nzima ya kuzidisha kwa njia ya wima. Ya kwanza, mfano wa kwanza unasema, katika wilaya moja Waislamu waliamua kujenga nyumba 350 kwa ajili ya nyumba za maimamu. Kuna misikiti kadhaa, lakini miongoni mwa misikiti hiyo misikiti 350 imeamua kwamba ijenge nyumba 350 za maimamu. Sasa walikuja ona kwamba katika ujenzi huo kila nyumba inahitajika yawepo matofali 4750. Kwa hiyo idadi ya nyumba ni nyumba 350, lakini kila nyumba idadi ya matofali yanayohitajika ni 4750. Sasa je, ni matofali kiasi gani yatahitajika? Ni matofali kiasi gani yatahitajika? Hapa ndipo mahali ambapo unatakiwa ujue kwamba je, katika swali kama hili nyumba 350 ni kizidishe au ni kizidisho? Matofali 4750 ni kizidishe au ni kizidisho? Kumbuka katika kuandika kizidishe ndio namba ya pili inayokaa chini, kizidisho ndio namba ambayo inakaa juu, kama ambavyo tumeona katika mifano yetu ya awali. Kizidisho hukaa juu na kizidishe hukaa chini.
Lakini nikasema tena kwamba mara nyingi kizidishe ndio mafungu, idadi ya yale mafungu. Kila fungu moja ndio kizidishe. Kuna vitu gani ndani ya kwenye fungu moja ndio kizidishe. Idadi ya mafungu ndio inaitwa kizidisho. Sasa hapa tukitazama hapa fungu moja ambalo linaitwa nyumba moja, ndani yake kuna matofali 4750. Lakini hayo 7850, 4750 ya nyumba ya kwanza jumlisha 4750 ya nyumba ya pili mpaka zifike nyumba 350, utapata idadi ya matofali yote. Sasa kwa hiyo kwenye kuzidisha hapa tunasema umepewa matofali 4750 kwa kila nyumba, kwa kila nyumba moja. Lakini vile vile tumepewa idadi ya nyumba. Idadi ya nyumba ni nyumba 350. Swali, jumla ya matofali ni kiasi gani? Jumla ya matofali ni kiasi gani? Kumbuka somo letu linahusiana na kuzidisha kwa njia ya wima. Kuzidisha kwa njia ya wima. Kuzidisha kwa njia ya wima, umepewa matofali 4750 kwa nyumba moja, lakini idadi ya nyumba zinazohitajika ni nyumba 350. Sasa swali linaulizwa, je, jumla ya matofali ni kiasi gani? Jumla ya matofali ni nini? Sasa katika kuzidisha kwetu tumesema kizidisho chetu ni 4750, kizidisho chetu ni nyumba 350. Jibu tutakalopata tunapata idadi ya matofali. Katika kuzidisha tulisema kuna njia mbili, ama unaweza ukaanza kwenye mamoja kisha unakuja makumi kisha unakuja mamia ya kizidishe, au unaweza ukaanza kwenye mamia kisha unakuja makumi kisha mamoja kwenye kizidisho na mwisho wa yote unajumlisha. Sasa hebu tufanye hili hapa kama mfano wetu. Nimesema ni vizuri ukatenganisha huku ikawa ni sehemu ya mamoja, makumi, mamia, maelfu na kuendelea kwa kadiri ambavyo takuwa inapatikana hapa. Kwa hiyo tuanze mfano wetu huu kwa kwenye mamia. 0 mara mamia 3 ni 0, 5 mara mamia 3 ni mamia 15. Tunaandika mamia 5, unashika moja. 7 mara 3 ni 21, ukijumlisha na ile moja tuliyokuwa nayo unapata 22. Kisha 4 mara 13, 4 mara 3 ni 12, na hapa kwa kuwa tumeandika 22 tumebeba 2, hapa inakuwa jumla yetu ni 14. Narudia, 0 mara 3 ni 0, 5 mara 3 ni 15, unaandika 5, unaondoka na 11. 7 mara 3 ni 21, na ile moja inakuwa 22, unaandika 2, unabeba 2. 4 mara 3 ni 12, na ile 2 uliyobeba ni 14. Kisha baada ya hapo unakuja kwenye sehemu ya makumi. Makumi hapa unachukua 0 mara 5 ni 0, kisha 5 mara 5 ni 25, unaandika 5, unabeba 2 ambayo itasubiri jibu linalofuata ujumlisha na 2. 7 mara 5 ni 35, ukijumlisha na 2 ni 37. 37 umeandika 7, unabeba 3. 4 mara 5 ni 20, na ile 3 jumla ni 23. Kisha unakuja kwenye mamoja ambayo hapa mamoja yetu ni 0 tunayozidisha nayo, ambayo namba yote ukizidisha mara 0 utapata 0. Kwa hiyo hapa tutaandika 0 mpaka kiwango hicho hapo, kwamba namba yote 0 mara 0 ni 0, 5 mara 0 ni 0, 7 mara 0 ni 0, 4 mara 0 ni 0. Kisha baada ya hapo tendo linalofuata hapa ni kujumlisha hizi namba ulizopata. Kwa hiyo hapo ukijumlisha unapata 0, hapo ukijumlisha kwenye makumi unapata 0, kwenye mamia unapata 5, kwenye maelfu unapata 12, maelfu 12 unaandika 2, unachukua maelfu 10, 2 majumlisha 3 unapata 5, na ile moja inakuwa 6, 4 jumlisha 2 unapata 6, na hapo unapata 1. Kwa hiyo jibu letu hapa ni 1,662,500. Kwa hiyo idadi ya matofali yanayohitajika unaandika jumla ya matofali, unaandika jumla ya matofali ni 1,666,000 na 1,662,500. Kwa hiyo hii ndio idadi ya matofali yanayohitajika kuhakikisha kwamba zoezi la nyumba 350 litakamilika. Kama hii misikiti ya hii wilaya inataka ijenga misikiti hii 350, wanahitaji matofali 1,662,500. Huu ni mfano wa kwanza ambao nimejaribu kusema kama tafakuri yetu. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe hata kwenye ngazi ya msikiti wanaweza vile vile kutumia maarifa haya kuzidisha kwa njia ya wima kuweza kurahisisha ufanisi wa mambo yao. Hapa tumezungumzia misikiti, lakini wengine inawezekana kabisa ni vyumba vya madrasa. Kila chumba kimoja cha madrasa kinahitaji matofali 4750, lakini kuna vyumba 6 tunavihitaji. Kwa hiyo utachukua 4750 unazidisha mara 6 uweze kupata idadi ya matofali yanayohitajika kujenga vyumba 6 vya madrasa. Lakini hebu tutazame mfano mwingine. Akiba ya mtu ni shilingi 84,250. Akiba ya mtu mmoja hivi ambayo anaweka ni shilingi 84,250 kwa kila mwezi. Sasa swali linakuja, je, kwa muda wa miaka miwili ni kiasi gani atakuwa nacho cha akiba? Ameweza kujiwekea akiba yake, hatujui kipato chake, lakini tunachojua ni akiba anayoiweka kwamba kila mwezi anaweka au anajiwekea shilingi 84,250. Je, kwa muda wa miaka miwili ataweza kujiwekea kiasi gani? Kwa hiyo swali hili ukilitazama lina utaratibu wake. Hatua ya kwanza ni kuandika tulivyopewa. Umepewa akiba kwa mwezi. Akiba kwa mwezi ni shilingi 84,250. Ni shilingi hizo shilingi 84,250. Muda wa kuweka akiba miaka miwili. Hii kwa kila mwezi kwa miaka miwili. Swali, jumla ya akiba ni kiasi gani? Hili ndio swali letu ambalo tunatakiwa tujibu kwamba tumepewa akiba kwa mwezi ni shilingi 84,250, lakini muda wa kukusanya hiyo akiba kila mwezi ni miaka miwili. Sasa je, jumla huyu bwana atakuwa na akiba kiasi gani baada ya miaka hiyo miwili? Kitu cha msingi hapa cha kujiuliza, badili. Hatua ya kwanza kabisa, hatua badili miaka miwili kuwa miezi. Badili miaka miwili kuwa miezi. Kimsingi kila mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hiyo miaka miwili itakuwa ni miezi 6, miezi 24. Mwaka mmoja ni sawasawa na miezi 12. Kwa hiyo miaka miwili sawasawa na miezi 12 mara 2 ambayo sawasawa na miezi 24. Kwa hiyo tumepata kwamba miezi hapa itakuwa ni 24. Baada ya kupata idadi ya miezi, maana yake hapa tutakuwa tuna mafungu sasa. Kizidisho chetu hapa itakuwa ni hii akiba ya shilingi 84,250, kwamba fungu moja kwa mwezi ni 84,250. Kizidisho chetu idadi ya mafungu ni mafungu 24. Kwa hiyo tunasema hapa, kwa hiyo basi hivyo 84,000 au shilingi 84,250 ukizidisha kwa 24 unapata jumla ya shilingi zinazohitajika. Kwa hiyo tunasema unaweza ukaanza kuzidisha kwenye mamoja au unaweza ukaanza kuzidisha kwenye makumi. Sasa hapa safari iliyopita tulianza, mfano ulitangulia tulianza kwenye makumi. Sasa hapa hebu tuanze kwenye mamoja. Kwa hiyo 0 mara 1 mara 4 ni 0. Makumi tano, tukigawa kama desturi yetu, makumi tano mara mamoja 4 ni makumi 20, unabeba makumi 20 ambayo ni sasa na mamia mbili. 2 mara 4 ni 800, na ile 800 na ile 200 ni mamia 10. Mamia 10 sasa na 1000. Kwa hiyo tunabeba 1000, halafu tunachukua 4 mara 4 ni maelfu 16, na ile 1000 inakuwa maelfu 17. Tunabeba maelfu 10, tunaandika hapo maelfu 7, maelfu 10 tunaibeba hapa, tuna maelfu 10 na maelfu 18 mara 4 napata 32, na ile moja inakuwa 33. Kwa hiyo tunakuja tena upande wa makumi, tumeanza na mamoja, sasa tunakuja upande wa makumi. Makumi tunaanza tena kizidisho chetu, kila namba kwenye kizidisho tunaizidisha kwenye sehemu ya makumi. Kwa hiyo 0 mara 2 ni 0, 5 mara 2 ni 10, tunaandika 0 tunashika 1, 2 mara 2 ni 4 na ile moja inakuwa 5, alafu 4 mara 2 ni 8, hatuna tulichobeba, kwa hiyo tunaandika 8, 8 mara 2 ni 16, tunaiandika yenyewe kama 16. Kisha baada ya hapo tunajumlisha sehemu ya mamoja tunajumlisha pamoja, sehemu ya makumi tunajumlisha pamoja, sehemu ya mamia tunajumlisha pamoja, na sehemu ya maelfu tuna maelfu 7 jumlisha maelfu 5 tunapata maelfu 12, tunaandika 2 tunashika ile maelfu 10, alafu maelfu 13 na maelfu 18 na ambayo tupata maelfu 11, na ile elfu 11 tunapata maelfu 12, tunashika makumi elfu 10 tunaihamishia hapa ambayo inakuwa mamia moja. 3 mnajumlisha 6 ni 9 na ile moja ni 10, tunaandika 0 unabeba moja, moja na moja hapa inakuwa 2. Kwa hiyo jibu letu hapa itakuwa ni 2,022,000. 2,022,000. Sasa hii ni kitu gani? Tumesema hii ni akiba. Akiba kwa kawaida inakuwa ni katika shilingi. Kwa hiyo jumla yetu hizi hapa nasema ni shilingi. Kwa hiyo jumla atakuwa na akiba ya shilingi 2,022,000. 2,022,000.
وجميع ما حوت الحياة فداك.